Kutokana na kuwepo kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan mwezi uliopita wa April mwaka huu wa 2023, takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa mfumuko wa bei, ambapo ongezeko hilo limechangiwa na kuongezeka kwa bei za bidhaa katika kundi la vyakula na vinywaji visivyo na kilevi, hali iliyopelekea mfumuko wa bei kufikia asilimia 7.48 kwa mwezi wa Aprili kutoka asilimia 7.09 iliyorekodiwa mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Akitoa takwimu hizo katika kikao cha utoaji takwimu za mfumuko wa bei kwa mwezi Aprili, mkuu wa kitengo cha takwimu za bei Salma Saleh Ali amesema mfumuko wa bei kwa mwezi wa Aprili 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 1.85 ikilinganishwa na asilimia 0.09 iliyorekodiwa kwa mwezi wa Machi 2023.
Ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa bidhaa katika kundi la chakula na vinywaji visivyo na kilevi kwa asilimia 11.20 kwa mwezi wa Aprili 2023 ikilinganishwa na asilimia 10.06 iliyorekodiwa katika mwezi wa Machi 2023.
Aidha, amesema mfumuko wa bei za bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Aprili 2023 ulifikia asilimia 11.52 ikilinganishwa na asilimia 10.26 iliyorekodiwa kwa mwezi wa Machi 2023.
Upande wa mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia na mwezi wa Aprili 2023 ulifikia asilimia 11.52 ikilinganishwa na asilimia 10.26 ambayo tulirekodi katika mwezi wa Machi 2023. Faharisi za bei kwa mwezi wa Aprili 2023 zimeongezeka na kufikia 111.81 kutoka 100.26 ambayo ilipotea katika mwezi wa Aprili mwaka jana.
Nao wadau wa uchumi waliohudhuria kikao hicho wamesema kupanda kwa bei za bidhaa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani kimechangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei, hivyo serikali bado inaendelea kupunguza ukali wa bei za bidhaa ili mfumuko wa bei uzidi kupungua.
Bei za bidhaa mbalimbali tunaona bidhaa kwa mfano kwa mwezi, kwa mfano yellow banana, green banana ziliongezeka sana, lakini hiyo pia ni inathibitisha swala lile lile la kwamba bei wakati wa mfungo zilikuwa kubwa zaidi kidogo.
Uliza hapo, ukiangalia asilimia hizo zilizosababisha upungufu huo ni kutokana na serikali bado inaendelea katika masuala ya ku subsidize au kupunguza ukali wa bei, lakini kiuhalisia bei bado zipo juu katika bidhaa hizi tatu.
Hata hivyo, kwa upande wa bidhaa zisizo za chakula, mfumuko wa bei kwa mwaka umeshuka na kufikia asilimia 4.75 kwa mwezi Aprili 2023 ikilinganishwa na asilimia 4.94 iliyorekodiwa kwa mwezi Machi 2023. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.